Daniel Toroitich arap Moi angali anaendelea huku viongozi kutoka mataifa mbalimbali wakitarajiwa kuhudhuria. Imethibitishwa kuwa watu 7 waliokuwa wameripotiwa kuambukizwa virusi vya korona wapo katika hali shwari. Na kwingineko, shirika la Neema limefunga kampuni ya kemikali kwa uchafuzi wa mazingira Kisumu. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu kwenye upeo wa TV47. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i alifika nyumbani kwake Daniel Moi kwa shughuli ya maandalizi ya maziko ya mwenda zake, pale ambapo alitangaza maeneo tofauti tofauti ambapo Wakenya wataungana kufuatilia utaratibu wa maziko kwa masafa ya moja kwa moja.
Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i hii leo alifika nyumbani kwake hayati Daniel Moi kwa maandalizi ya mazishi ya mwenda zake siku baada ya serikali kutangaza maeneo manne ambayo ratiba ya utaratibu wa mazishi itapeperushwa moja kwa moja.
We came here from Nairobi on behalf of national government to look at the preparations for the interment of our second president, His Excellency President Daniel Arap Moi, that will happen on Wednesday here, and the service that will take place here before the interment ceremony.
Akizungumza katika chuo kikuu cha Kabarak, waziri amesema kuwa serikali imeidhinisha uwanja wa Afraha, Sacho na Kabarnet, na sehemu nyingine itaidhinishwa na familia ambako Wakenya watapata fursa ya kutazama utaratibu wa maziko ya mwenda zake kupitia viwambo vikubwa vya televisheni.
We have agreed this morning that we will have the funeral service conducted here on Wednesday, but we will have about 4 other sites where the funeral service will be projected. One will be Afraha Stadium in Nakuru. The other one will be in Baringo, in Sacho, and in Kabarnet, and another site that will be identified by the family within today. We will project huge screens there, and we will provide services such as we will provide here at those venues.
Waziri alitangaza kuwa sehemu ambazo zitaathirika na msongamano wa magari ni pamoja na Nairobi, Eldoret, Nakuru na viunga vyake.
We will have a comprehensive statement tomorrow from our Inspector General of Police on the movement of traffic, because it's going to affect movement of traffic in Nairobi, movement of traffic on the highway between Nairobi and Eldoret, movement of traffic in Nakuru area and its environs as we prepare for this burial. The IG will make a comprehensive statement tomorrow on this and guide all of us on how we are going to conduct ourselves, because it affects how we will move around. We have agreed that the deadline for our preparations will be tomorrow evening, so that by tomorrow evening everything will be in place here. We will do another round of inspection on Monday, and then we'll begin our rehearsals Monday afternoon and on Tuesday in preparation for Wednesday.
Nikiarifia runinga TV47 kutoka kaunti ya Nakuru, jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Chichi Josephine kutoka kaunti ya Nakuru kwa taarifa hiyo. Na tukisalia katika taarifa ya Moi, maandalizi ya kuzikwa kwa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi ni kwamba huku matayarisho ya ibada ya wafu ya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi kingali bado inaendelea, kamati spesheli ambayo ilikabidhiwa jukumu la kuendesha shughuli hiyo ikisema kuwa baadhi ya barabara zitakazofungwa kwa shughuli ya kutazama mwili wa hayati Moi ni barabara ya Uhuru Highway na Harambee Avenue. Baadhi ya marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanatarajiwa kuhudhuria.
Mimi Daniel Toroitich arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
Ni safari iliyokatizwa ghafla saa 11 na dakika 20 asubuhi tarehe 4 Februari mwaka huu. Aliyekuwa amiri jeshi mkuu kwa miaka 24 akaaga dunia. Bendera ikashushwa na sasa kikosi hicho cha jeshi alichokuwa kikiongoza kimechukua usukani. Kuiremba ibada ya wafu ambayo itafanyika tarehe 11 katika uga wa Nyayo, huku matayarisho yakiwa ni ya hali ya juu. Si usafi, Kupakwa kwa rangi katika kuta ambazo zimechakaa kwa muda, kusafishwa kwa viti na kuwekwa sambamba. Kila kitu hapa lazima kiwe shwari. Kulingana na katibu mkuu wa usalama wa ndani Karanja Kibichu, serikali iko tayari kumpa kwa heri ya heshima hayati Daniel Moi. Isitoshe, baadhi ya barabara jijini Nairobi zitafungwa ili kuwapa nafasi wa Kenya kuutazama mwili wake, shughuli ambayo itafanyika kwa siku tatu kuanzia saa 2 hadi saa 11.
In Nairobi, there will require to be a bit of traffic management. So around Parliament, Parliament Road shall be closed to traffic. Uhuru Highway, the side that leads to Nyayo Stadium, the inner lane that branches off to Parliament, that lane shall be closed to motorists. And the Harambee Avenue will also be closed to motorists, and that will remain closed for tomorrow all the way to the day the public viewing is finished on 10th.
Ibada hiyo ambayo itaongozwa na kanisa la African Inland inatarajiwa kujumuisha maelfu ya Wakenya. Kibicho anasema kuwa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki watahudhuria ibada hiyo.
We have indications that heads of state from the EAC will come, but as you are aware, there is a summit going on in the neighborhood here in Addis Ababa, and we have asked the Ministry of Foreign Affairs to confirm to us as soon as possible, but there are all indications that the EAC heads of state will come.
Baadaye mwili wake hayati Mzee Moi utasafirishwa na kulazwa nyumbani kwake Kabarak siku ya Jumatano tarehe 12 Februari mwaka wa 2020. Salome Mwirore, TV47.
Na mkumbuka mpenzi mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta mwendo wa saa 4 dakika 15 atakuwa na wasili katika majengo ya bunge ambapo wataongoza taifa katika kuona mwili wa mwenda zake Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Kwingineko ni kwamba aliyekuwa waziri wa afya Sicily Kariuki amesema kuwa Wakenya wanaoishi Uchina wako kwenye hali shwari dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Ameongeza kuwa serikali inajitahidi kukabiliana na kusambaa kwa virusi hivyo hususan mipakani mwa taifa la Kenya.
Virusi vya korona vikiendelea kusambaa katika nchi mbalimbali, chimbuko lake likiwa nchini Uchina, serikali ya Kenya inajitahidi kwa ushirikiano na serikali ya Uchina ili kukabiliana na usambazaji wa virusi hivi. Kulingana na aliyekuwa waziri wa afya Sicily Kariuki, Wakenya 7 walikuwa wanakisiwa kuwa na virusi hivyo. Kwenye hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, waziri amesema kuwa vifaa na chumba maalum kimetengwa ili kuwahifadhi yeyote anayekisiwa kuwa na virusi hivyo.
The government continues to maintain a heightened surveillance system at all points of entry, health facilities, and communities across the country. So far, the ministry, through its surveillance system, has been able to pick 7 suspected cases who have all tested negative for the coronavirus.
Kwingineko, waziri amesema wauguzi wengine wamepelekwa katika kituo kilichoko katika uwanja wa ndege wa JKIA ili kuchunguza yeyote anaingia humu nchini.
Screening is mandatory and is ongoing in all points of entry to minimize the risk of importation of the virus from the affected countries.
We do not have a single Kenyan affected in China. Not one. They have been kept safe and they have been kept in very positive conditions.
Kufikia sasa watu 31,221 wanakisiwa kuambukizwa virusi hivyo kote duniani, huku watu 637 wakiwa wameaga dunia nchini Uchina. Zablon Macharia, TV47, Nairobi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Zablon Macharia. Tukizidi kusonga mbele ni kwamba maombi ya pamoja ya wanafunzi 14 wa shule ya msingi ya Kakamega waliofariki kwenye mkasa wa kukanyagana imefanyika kwenye uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega, huku viongozi waliohudhuria hafla hiyo wakitoa wito kwa serikali kuanzisha uchunguzi wa kisheria ili kubaini chanzo cha vifo hivyo. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Mulindi Keri, baadhi ya wanafunzi hao walioaga dunia watazikwa kesho, huku wengine wakizikwa baadaye kwa kuwa familia zao hazijapata fedha za kutosha kugharamia mazishi.
Miili 13 za wanafunzi wa shule ya msingi ya Kakamega zimeondolewa katika hifadhi ya wafu kwa maombi ya pamoja. Huruma, majonzi na maswali mengi miongoni mwa wenyeji waliojitokeza kando kando ya barabara kuzipa buriani maiti za wanafunzi hao. Katika uwanja wa Bukhungu, maelfu ya Wakenya na viongozi wakihudhuria, huku wakishinikiza uchunguzi wa kisheria kufanyika ili kubaini chanzo cha mkanyagano huo shuleni Kakamega.
Shida ambayo iko hapa is far too complex. It cannot be solved by 2 days of investigations. What we require here is a public inquest.
The DPP should order that an inquest file be opened before a magistrate of a senior rank so that a thorough inquest is carried out to find out whether any human being is culpable in a criminal nature by either an act or an omission that caused the death of those innocent children.
Swala la usalama wa mijengo vilevile limepazwa jukwani hapa Bukhungu.
Na sisi tunauliza, before you give a certificate of occupation, kabla hujapeana certificate of occupation kwa shule, kwa jengo ama kwa nyumba, haswa pahali ambapo panaitwa urban areas and where the institution is public, ni lazima wataalamu, engineers, planning authorities wahakikishe kwamba kila standard ya safety imechukuliwa.
That enough is enough. We've lost children too many. Na kelele inapigwa, polisi wanakimbia huko, huyo anakimbia, after 2 months, business as usual. This must come to an end.
Kwa nini makanisa yanakutana huko? Ni roho ngapi zinakutana huko? You need to ask those questions because those that are spiritual know that there are different kinds of spirits, and we want to urge the ministry to step in. Wacha makanisa yakae kwao, shule zibaki shule.
Baadhi ya familia tayari imesafirisha maiti ya wapendwa wao nyumbani tayari kwa mazishi siku ya Jumamosi, huku wengine wakirejesha katika hifadhi ya wafu ya Kakamega hadi wiki ijayo baada ya kukamilika kwa mipango ya mazishi. Magavana waliohudhuria hafla hii wakiongozwa na wa Bungoma Wycliffe Wangamati wakipendekeza ushirikiano kati ya serikali kuu na zile za kaunti.
Tunaweza kuwa na ushirikiano kati za serikali za kaunti na Wizara ya Elimu ili kuhakikisha maneno ya inspection before occupation is properly done. Kama inspectorate department katika Wizara ya Elimu haiwezi inuliwa, wapewe fedha ya kutosha ya kuzuru mashule yetu, basi tutaendelea kupata majanga mengi ambayo yatadhuru wanafunzi wetu.
It does not make any sense kupata infrastructure ya primary school ama ya second school being done kutoka national government. We would like to see infrastructure in primary schools and second schools devolved to the counties.
Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa mjini Kakamega, jina langu ni Mulindi Keri.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, asante sana kwanza mwanahabari wetu Mulindi Keri kwa taarifa hiyo. Sijui maoni yako ni gani kuhusiana na mgawanyiko uliopo kwa sasa kuhusiana na maziko ya wanafunzi hao ambao walifariki katika ule msongamano ambao ulikuwa umetokea katika shule hiyo. Nambari yetu ya rafa ni 22047, tuma rafa, na bila shaka hapa studioni nitakuwa naendelea kusoma kwa undani zaidi. Kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia kwa tovuti yetu ambayo ni www.tv47.co.ke. Kwingineko ni kwamba gavana wa Trans Nzoia Patrick Khaemba ametaja msongamano wa kila mara mjini Kitale kuwa kero linalotatiza ukuaji wa mji huo. Gavana Khaemba amesema hayo alipozindua ujenzi wa soko jipya mjini Kitale mkabala na kituo cha kuegesha magari. Mwanahabari wetu Boniface Baraza kutoka kaunti ya Trans Nzoia na mengi zaidi.
Akiwahutubia waandishi wa habari alipoongoza uzinduzi rasmi wa ujenzi wa soko la kibiashara, Gavana Patrick Khaemba amekiri kushuhudiwa kwa msongamano mjini Kitale kama tatizo linalowakumba wakazi wa Trans Nzoia na hasa wafanyabiashara wanaohudumu mjini Kitale.
Mji wetu umejaa, hauna nafasi kabisa. Hata matatu hawana pahali pa kupakia, wananchi pale ya kupanda basi ama matatu hakuna. Barabara pia zimekuwa na watu wengi, wafanyabiashara hawana mahali, saa zingine wanauzia barabarani. Watu wetu wachukuzi kama bodaboda hawana nafasi, wale wenye kutembea pia hawana nafasi. Laini moja jioni saa 10, saa 11, ukisimama huku utadhani ni mto wa watu.
Kwa kawaida kunapokucha msongamano ni ibada kwa wenyeji wa mji wa Kitale, huku msongamano mkubwa ukisababishwa na wahudumu wa bodaboda, takwimu zikiashiria kuwa mji huo unatoa nafasi kwa zaidi ya wahudumu 70,000 wa bodaboda. Lakini je, ni sababu ipi inayochangia msongamano huo?
Ni kwa sababu mji wetu haukuwa umepangiwa tangu mwaka wa 73. Ile mpangilio tulikuwa tunatumia ni ya wakoloni kabla babangu hajazaliwa, ya wakoloni. Na vifaa ambavyo ziko hapa town kutuwezesha biashara zilijengwa miaka 37, 38, wakati watu town walikuwa 5,000 peke yake. Sasa tuko karibu 200,000. Trans Nzoia yenyewe tuko karibu watu milioni 1.
Mahali tunafanyia biashara sio mahali pazuri pa kufanyia biashara. Kwanza, wakati wa mvua abiria wanateseka, mpaka pia magari zinateseka. Pili, wakati wa jua there is no shades, kwa hivyo watu wanaangaziwa na jua muda mrefu yenye labda inawaumiza. Tunatoa ushuru, saa hii imefika this month of January it's 4,182,300 per month.
Hayo yakijiri, Gavana Khaemba ametaja ujenzi wa soko la kibiashara unaoendelea mkabala na kituo cha kuegesha magari kinachosubiriwa kuzinduliwa kama itakayosaidia katika kukabili msongamano wa mji, kwa kuwa soko hilo litatoa nafasi kwa zaidi ya wafanyabiashara 6,000.
Lazima tujenge soko kubwa yenye itachukua wafanyabiashara wote wawe na pahali safi ya kufanyia biashara, na tutakuwa na sehemu mbalimbali ya wafanyabiashara tofauti, sehemu ya mboga, sehemu ya nyama, sehemu ya rejareja zingine, wauza nguo, wote watakuwa na nafasi hapa. Kwa hivyo kwa mwaka mmoja ama miwili ijayo, sura ya Kitale itabadilika kabisa, iwe mji wa kisasa ambapo mtu yeyote anaweza kujivunia, wawekezaji wanaweza kutoka kule nje wakakuja wakawekeza.
Ujenzi wa soko hilo unanuiwa kumgharimu Mkenya mlipa ushuru takriban shilingi milioni 800 na unatarajiwa kukamilika chini ya miaka miwili. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Boniface Baraza kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Sijui wenyeji kutoka kaunti hiyo mnahisi vipi kupanuliwa kwa mji huo wa Kitale. Kwa sasa, mpenzi mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047. Tuma rafa na hapa studioni itakuwa naendelea kusoma. Vilevile unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia kwa tovuti yetu ambayo ni www.tv47.co.ke na kwenye mtandao wa Twitter ni @tv47ke. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi. Asante.
Ekelena Ekabet. To get the best odds and quick payouts, SMS EKA to 29232. Dial *297# only at ekabet.com. Gambling can be addictive. Engage only for recreation, not for income reliance. Welcome to the exciting world of M-Truck Solutions, your trusted provider for bulk SMSs. We also offer API integrations for all your communication and payment needs. We also provide you with tailor-made payment getaway solution to receive and disburse cash quickly, affordable and securely. Let us expand your reach and connectivity on USSD, SMS and voice today. Call us on 0723 030 030 or email hello@mtruck.limited.co.ke. For more details, visit our website www.mtrucklimited.co.ke.
The largest private university in East Africa. 164 fully accredited programs, world-class facilities, a network of collaboration with the leading universities. This is Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu nyingine ya Upeo wa TV47. Kumbuka matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka katika jiji la Nairobi. Tuzidi kusonga mbele. Kamati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu halmashauri za ukusanyaji wa ushuru wameandaa kikao na wanahabari kujadili mapendekezo ya mikakati ya kuboresha shughuli za ukusanyaji ushuru pamoja na ufuatiliaji wa mizigo inapotoka bandarini kupitia mipaka ya kikao kilichowaleta makamishna wa nchi tano, Kenya ikiwa ndio wenyeji. Mwanahabari wetu Mohamed Hatib Abdalla kutoka Mombasa na maelezo kamili.
Mwenyekiti wa kamati ya kutathmini na ufuatiliaji wa shughuli za halmashauri hizo za ukusanyaji wa ushuru, naibu kamishna Musomi Mithiha, akisoma mapendekezo haya kwa vyombo vya habari, alisema wameweka mikakati ufuatiliaji wa mizigo kwa nchi wanachama pamoja na kutaka nchi kutoweka vikwazo kuhusiana na shughuli za halmashauri hizo katika mipaka.
To secure cargo movement in the region, the Customs Administration are implementing cargo tracking systems. That is, Kenya, Uganda, and Rwanda are already operating national cargo tracking system. However, in view of the implementation of the single customs territory, focus is shifting to enhancing regional cargo tracking systems. A regional cargo tracking system is already operational in the northern corridor.
Huku naye Kenneth Ochola, naibu kamishna wa halmashauri ya ukusanyaji wa ushuru hapa nchini KRA, anasema wameweka mikakati wakishirikiana na halmashauri ya kuangalia viwango nchini KEBS kuhusiana na uingizaji wa magari yaliyo na viwango duni hapa nchini kupitia mipaka ya nchi wanachama.
EAC to harmonize the age of the motor vehicles imported into the region. So there's a lot of consultation going on. Once that is finalized, then the challenge of overage vehicles imported into one partner state being transferred to another partner state would be a thing of the past. We've been able to deal with such attempts to transfer overage vehicles from one partner state to another. We are vigilant, especially Kenya, we are vigilant at the border stations, and also we have internal mechanism in consultation with the Kenya Bureau of Standards to check on the compliance with the Kenyan standards.
Makampuni 116 wamepewa vibali katika kurahisisha shughuli za halmashauri za ukusanyaji ushuru chini ya mpango za nchi husika kunufaika na 10% ya mapato, huku vituo 15 vikikamilika kujengwa mipakani mwa nchi wanachama kupunguza msongamano wa wanabiashara kusafirisha mizigo yao. Kutoka kaunti ya Mombasa ni Karifu ya TV47, mimi ni Mohamed Atib Abdallah.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Mohamed Hatib Abdalla kutoka kaunti ya Mombasa. Kwingineko, halmashauri ya kuhifadhi mazingira NEMA imefunga kampuni ya kutengeneza bidhaa za kemikali almaarufu kama agrochemicals kwa kuendeleza uchafuzi wa mazingira. Katika msako uliofanywa ghafla na kaimu mkurugenzi mkuu Mamo Bimamo, amesema kuwa kampuni hiyo ilikiuka sheria za NEMA kwa kuweka kiwango kikubwa cha kemikali na kuelekeza uchafu katika ziwa Victoria. Daniel Ndebede kutoka Kisumu na mengi zaidi.
Halmashauri ya kuhifadhi mazingira NEMA imefunga kampuni ya kutengeneza bidhaa za kemikali kwa madai ya uchafuzi wa mazingira. Kaimu mkurugenzi mkuu Mamo Bimamo amesema kuwa kampuni hiyo ilikiuka sheria za NEMA kwa kuweka kiwango kikubwa cha kemikali na vilevile uchafu kuelekezwa katika ziwa Victoria.
The COD and BOD are very high, extremely high. Like for example, the NEMA standard for COD is less than 50, equal less than 50 milligram per liter. BOD supposed to be less than 30 milligram per liter. But what we found here at this facility is 47,000 milligram per liter. The company is officially closed. We've given them the closure order.
Kampuni hiyo inayopatikana eneo la Muhoroni ni kati ya kampuni 13 ambazo NEMA ilizipa muda wa kurekebisha uchafuzi wa mazingira.
It's unacceptable. As an authority, we must enforce this. And I want to put all establishments along Lake Victoria Basin to ensure that they must comply. Our team have looked at a number of establishments, more than 13 sources of pollution, point of source of pollution, and non-point sources, and 13 of them have complied. So this is one of the facilities that have not complied. So we've come here to ensure that we enforce the provision of the law and ensure that they have to comply.
Mamo aidha amesema wao kama halmashauri watashirikiana na serikali za kaunti kudhibiti uchafuzi wa mazingira humo nchini.
We are working closely with the county government of Kisumu, and I think last time when we had meetings with them and enforcement actions with them, a number of food kiosks have been removed by the same county government. So we are working closely through the multi-agency team to ensure that we have clean Kisumu and ensure that the lake is not polluted.
Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Kisumu.
Naam, tukiachana hayo tukisonga mbele ni kwamba shule ya upili ya St Patrick's Mosocho kaunti ya Kisii inalalamikia uhaba wa walimu ikizingatiwa kuwa wanafunzi wengi wamejiunga na shule hiyo kwa kidato cha kwanza. Shule nzima ina idadi ya wanafunzi zaidi ya 400 huku walimu wa mwajiri TSC wakiwa 18 pekee.
Huku Wizara ya Elimu ikizidi kupigia debe mfumo wa 100% kujiunga na shule za upili, changamoto zinazoambatana na mfumo huu si haba. Kwa mara kadhaa shule za mabweni ndizo ambazo zinaangaziwa pakubwa, huku jamii ikisahau kuwa hata shule za upili za kutwa zipo na zinakumbana na changamoto si haba.
We have received quite a number of students in Form 1, 241 students who have joined Form 1. Being a day school, some of the biggest challenges we are facing are to do with infrastructure. Because of that large influx of numbers, we don't have rooms to keep them.
Mwalimu mkuu wa St. Patrick's Mosocho anasema kuwa idadi kubwa ya wanafunzi ni changamoto kwao, huku miundo misingi shuleni humo isitoshe kusitiri idadi hii kubwa.
But in spite of all that, the school still has challenges because we don't have sufficient classrooms to accommodate the large number of students coming in through 100% transition.
Uhaba wa walimu sio tukio geni katika shule hii. Anasema kuwa walimu ni 18 tu kati ya idadi ya zaidi ya 400 ya wanafunzi.
We also lack teachers. We only have 18 teachers posted here by the Teacher Service Commission against a CBE of 34. We are supposed to have 34 teachers. We only have 18, and currently the board is employing 16, and that is a big strain on our resources to pay those teachers.
Mwaka huu kumeshuhudiwa wanafunzi wengi wenye mahitaji ambao wamesaidika baada ya shule walizojiunga nazo kutoa wito wa usaidizi. Katika shule ya wasichana ya Kioga, kisa kama hiki kilikuwepo, huku mwalimu mkuu akiwashukuru haswa wanafunzi wa kitambo Kimombo Alumni kwa kujitolea na kuitikia wito kuwasaidia wanafunzi wahitaji waliojiunga na shule hii.
I just want to take this opportunity to really appreciate the alumni of this school, Kioge Girls. During the admission of the Form 1, we had a case, a very needy case, who came to school with only the invitation letter. She came with a mother who was sickly, and she didn't have anything. So we were really touched as a school. And then from there, we made a appeal to the well-wishers and especially to the alumni, the girls who had gone through Kioge Girls. And I really, really want to appreciate what the alumni have done to this girl. They came in fully, they mobilized themselves from all quarters, they raised money, they bought the girl full school uniform, they contributed money and brought her full fee for the whole year.
Joto la mfumo wa 100% kutoka shule za msingi hadi shule za upili bado linazidi kuwachoma wengi, huku shule za kutwa zikihisi makali ya joto ule. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Wycliffe Siko.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Cliff Siko kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba pengo la uongozi lililokuwepo katika kaunti ya Kiambu lilichelewesha kutolewa kwa pesa za ufadhili wa elimu, jambo lililowaacha wazazi wengi wakihangaishwa na karo za shule. Haya yanajiri wakati ambapo diwani wa wadi ya Witeithie Julius Macharia akipendekeza pesa za ufadhili wa elimu zipokonywe wanasiasa na kuwe na idara maalum itakayokuwa inatoa pesa hizo kwa wanafunzi. Mwanahabari wetu Weru Mwangi kutoka kaunti ya Kiambu na mengi zaidi.
Kuna haja ya pesa za ufadhili wa elimu kwa wanafunzi wanaotoka familia zilizo na changamoto za fedha kuondolewa kutoka kwa afisi za wanasiasa na kuundwa kwa idara maalum ya kutoa pesa hizi. Hili ni pendekezo la diwani wa wadi ya Witeithie Julius Macharia, akisema walimu ndio wanajua wanafunzi wanaohitaji ufadhili wa elimu na vilevile pesa hizi zitachangia kimiundo msingi shuleni.
Tumepatiana basari ambayo ni takriban 1,200,000 ambayo itaenda kwa secondaries na colleges. Lakini kuna pendekezo moja mimi ningetaka kuwa nayo kwa serikali. Mimi ningeomba hizi basari zitolewe kwa wanasiasa, ziwekwe kwa consolidated fund. Hakuna haja ya mimi kama MC niko na basari yangu, mbunge ako na basari yake, na governor na women rep ako na basari. Lakini tungekuwa na consolidated fund ambayo tutajua statistics za zile mashule zote tuko nazo Kenya. Pesa ziwe zinapelekwa huko kutengeneza infrastructures na kusaidia mpaka watoto wale wote wako huko. Hapo ndipo tutakuwa tumesema at least education is the future.
Wazazi waliopokea hundi hizi za ufadhili wa elimu wamesema kuwa pengo la uongozi lililokuwepo katika uongozi wa kaunti ya Kiambu lilichelewesha kutolewa kwa pesa hizi, jambo lililowaacha wazazi wengi wakihangaika.
Tuelezee hali ya shida zetu katika hii hali ya Witeithie, hasa katika hii habari ya basari imechelewa kwa muda kwa maana ya vurugu vile ziko kwa county, lakini mwisho Mungu amejalia na tumeona uzuri wa Mungu, kwa maana sasa tayari Gavana Nyoro amechukua ushukani na sasa tunajua kwamba tutasaidika.
Hata hivyo, wazazi wengi wamepongeza utaratibu uliotumika kupeana ufadhili huu, wakisema kuwa usawa ulizingatiwa.
Nimekuwa hapa kwa ofisi kutoka saa 2 na nimekuwa nikipeana basari na hakuna mtu mwenye alijaza form amekuja akaniambia hakuna basari, na nimekuwa hapa kwa miaka 2 kwa hii ofisi tukipeana basari na hakuna mtu ashaijaza form hapa kwa MC wa Witeithie akakosa.
Kuhusiana na viongozi walio na ushawishi mkubwa kwenye ngazi ya kitaifa wanaosemekana wanaingilia jinsi kaunti ya Kiambu inavyoongozwa, Macharia amewakemea vikali na kuwauliza wawape viongozi wa Kiambu nafasi na uhuru wa kufanyia wananchi kazi.
Ukweli Kiambu tumekuwa na forces, external forces ambazo zimekuwa zikitupiganisha. Mimi naomba hizo external forces ambazo zinajaribu kukoroga Kiambu zitupe muda tufanye kazi, tutaheshimu Dr. Nyoro mia kwa mia na tutafanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo naomba nyinyi external forces, hata nyinyi msikie aibu kila saa kupiganisha watu wa Kiambu. Wacheni watu wa Kiambu wafanye kazi kama wao. Kama sisi mashida zetu za Kiambu, tufanye kazi tukiwa kitu moja.
Kutoka Witeithie, eneo bunge la Juja, ni Weru Mwangi na hii ni TV47.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Weru Mwangi kutoka kaunti ya Kiambu. Kwingineko ni kwamba bodi ya kudhibiti dawa nchini imefunga maduka 161 ya kuuza dawa katika eneo pana la magharibi mwa Kenya ambayo wamiliki wake hawajatimiza zile kiwango ambazo zinatakikana. Hayo ama kile ambacho kinasemekana kufanyika.
Kwenye kikao na wanahabari, msimamizi wa bodi hiyo Daktari Munyoroki Kariuki anahoji kuwa wamefanya msako katika kaunti 5 za eneo la Magharibi na kwa ushirikiano na polisi watahakikisha kuwa maduka hayo yanafungwa.
This crackdown covered what we call the Western Region. Western Region covers the counties of Kakamega, Bungoma, Vihiga, and Busia. We have managed to close down 161 premises, 161. Those premises that have been closed, we have seized the goods because you cannot leave medicines in an illegal premise, and people have been taken to court. The reason why we do this crackdown is, number one, to augment the work that is done by our regional team headed by Dr. Kilonzo here. He's the one who takes charge of the Western region. So we come to boost his work and to also to do as a follow-up.
Hata hivyo, ametaka idara ya mahakama kutowatoza wanaopatikana na makosa hayo faini ya chini, akisema kuwa inawapa fursa ya kurejelea makosa hayo.
We are having issues. You arrest somebody, he is caught quacking, and this is a person who is outright dangerous to the society. You know, when you sell medicines, when you don't know what you're doing, the consequences can be death. So to the public health, it's a serious matter. And that's why we are saying we request the courts to up the fines, because during this crackdown, we managed to arrest 6 repeat offenders. These are fellows barely 10 months ago. We arrested them, took them to court. They were fined, but due to the less fines that they got, they found it prudent to go back to the same trade, meaning the fines are not deterring these people. That's why we are asking the judiciary. Cap 244 states that a person will be fined even to up to 1 million shillings, or you put him in for 3 years.
Kauli hiyo imeungwa mkono na Daktari Wasike anayehoji kuwa watazidi kushirikiana kuhakikisha wanaoendeleza biashara hiyo visivyo wanachukuliwa hatua kali za kisheria.
And the same repeat offenders that are threatening our officers, sending them threatening messages. And that mean, what does that mean? These are criminal-minded people that if they are caught, they think it's their time to revenge. No, we are here to discharge our mandate as Pharmacy and Poisons Board, and it's not right for our officers to be threatened in their course of duty. So I urge our colleagues, please protect our officers within the region.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Naam, asante sana mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Bungoma kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, tunaelekea katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka kupata kwenye mtandao wetu wa kijamii kwenye Twitter ni @TV47KE, hashtag upeo wa TV47 @PauKirobi, na tovuti yetu ni www.tv47.co.ke. Bila shaka nitakuwa nasoma ule ujumbe ambao utakuwa unatuma kupitia kwenye nambari ya rafa ambayo ni 22047. Sasa hivi mambo yanaendelea kwenda arijojo. Tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Asante.
Ekelea na Ekabet. To get the best odds and quick payouts, SMS EKA to 29232. Dial star 297# only at ekabet.com. Gambling can be addictive. Engage only for recreation, not for income reliance.
Kibera ndio kwetu. Takriban watu 700,000 walio na umahiri tofauti tofauti na wangetaka nieleze habari zao kwa ulimwengu mzima wanaishi humu. Ni wazee hawa kwa vijana, bila kuwasahau watoto wadogo ambao wananipa msukumo niwe mtangazaji niliye sasa. Ni kitendawili walichonipa, nami sina budi ila kukitegua kwa kukuletea habari za kusisimua na pia kukuelimisha. Kila wakati ninaposimama mbele ya kamera, ni nafasi ya kuwarudishia wanakibera shukrani na Wakenya wote kwa ujumla. Ni njia nzuri pia kuhamasisha wanafunzi wenzangu kuwa wana uwezo wa kuwa chochote kile wanachotaka. Jina langu ni Soshil Kaveri, mtangazaji TV47.
I believe my siblings are now 20 million richer.
What does it take to run a successful business?
A lot of discipline, one, and a lot of open discussions.
Don't solely rely on it.
And more so, when the business is a family business.
They must start the business they know.
And if you're not enjoying it, leave it, move on to something else.
For me, I always tell people prayer is the key thing.
Let's not lie about it. It's really hard work.
On this show, I took up the challenge of revealing the secrets of running successful family empires that thrive for generations. Join me, Vanessa Ndavi, as we explore the family business world and make sense of it all, only on TV47.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu nyingine ya kipindi cha Lala Salama Upeo wa TV47. Kwingineko ni kwamba mwanaume mmoja anayejulikana kama Robert Waboba mwenye umri wa miaka 48 kutoka kijiji cha Kibochi, kaunti ya Bungoma, amekimbia mafichoni baada ya tuhuma za kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 13 aliyekalia mtihani wake wa darasa la 8 mwaka uliopita. Mwandishi wetu Mike Kagongo anatuarifu mengi.
Kijiji cha Kibochi, eneo bunge la Kabuchai, katika boma la mzee Ferdinand Wafula, kutana naye Katile naye ambaye si jina lake rasmi, aliyebakwa na mme wa shangazi, ambapo mwanafunzi anasema kuwa jamaa huyo amekuwa akimtafuta mara si moja alipomdanganya kwa shilingi 50 na hatimaye kumbaka kwa zamu, jambo ambalo linamkosesha usingizi mamake mwanafunzi huyo Jacinta Muhuana.
Huyu mtu pengine anaonanga mimi siko na anakuja kuongea na mtoto, na kuna shimo huko tunachotanga huko maji, pengine mtoto anaendanga huko na anashika mtoto kwa mandisi, kuna mandisi hapo. Sasa dalili mimi kujua ati mtoto ako hivi, vile tulienda, nilipeleka mtoto shuleni, vile nilimpeleka akasoma wiki mbili, wiki ya tatu walimu wakamtuma ati akuja aniite. Vile niliitwa nikaenda, mwalimu akaniuliza, unaishi na huyu mtoto? Akasema ndio. Uonangi dalili yoyote? Nikawaambia mimi sioni mtoto dalili.
Akitilia mkazo swala hilo, babake mwathiriwa anasema kuwa ni jambo la kuvunja moyo na kutoa hisia zake kufuatia swala nzima alipoitwa kwenda shule pale walimu walipogundua kuwa hali ya mtoto si sawa.
Nikaenda shuleni nikaelezewa vile mtoto ako na shida, na nikaambiwa na mwalimu siwezi, hao ni wameangalia tu hawezi bainisha, nipeleke hospitalini, nipeleke mtoto hospitali apimwe, ya proof kama ni kweli ako na mimba ama hii test yoyote angaliwe. Nikapimwa, akapimwa kweli, test ikaonyesha mtoto ako na msiko. Nikarudisha ripoti mpaka kwa shule, nikaambiwa vile nisafanya, nipike wapi ripoti kama msasi, tuone vile mtoto anaweza saidiwa. Nikatoka hapo nikaenda nikapika ripoti kwa polisi, nikaelezewa the steps nitafuata kama msasi, tuone mtoto atasaidiwa namna gani. Na mtu mwenye alifanya kitendo hiki kwangu alioa msista wangu, ni kama yeye ni mkhwasi kwa kimila, yeye ni jirani, yeye hao ndio hata hao ndio walinihusia shamba yenye naishi saa hii.
Jirani wa mwathiriwa Eunice Wanjala anasema kuwa alipokuwa kwake nyumbani aliona jambo lisilo la kawaida, na hatimaye alipofika kwenda boma hilo akampata mshukiwa ndani ya nyumba, jambo ambalo lilimfanya kuwa na wasiwasi na kumlazimu kumwambia mamake mtoto.
Na akakuja huko kwangu akaniuliza, vile umeenda huko maji, nani amekuwa huko? Nikasema mimi nimeenda huko nikapata mtoto.
Na mtoto bila nilimuita hakuitika, lakini bila alitoka kwa nyumba alikuwa na wasiwasi. Sasa sijui nini ilikuwa inaendelea. Na huyo jirani mwenye alikuwa anachunga hapa ng'ombe akasema hapana. Mimi nilikuja hapa masaa ya saa 4, naona saa 4 saa 8. Na jambo la kunishangaza, nimeona jirani akitoka kwa nyumba. Na mama ya huyu mtoto nilikutana na yeye akienda hospitali. Sasa huyu jirani alikuwa anafanya nini kwa nyumba? Na mimi nikasema hata mimi nimeenda huko, nimeshangaa. Sasa sijui nini ilikuwa inaendelea. Na huyo jirani pia hakuenda, alingoja tu mama ya huyu mtoto vile alifika, na pia yeye akamwambia, nimekuwa hapa na nimeona jirani yako akitokezea kwa nyumba. Kuuliza huyu mtoto alikuwa amekaa naye kwa nyumba akifanya nini? Walipouliza mtoto akasema hapana, alikuwa anataka kunituma. Na anakutuma namna gani na mama yake hayuko? Angegoja mama akuje ndiye afanye nini? Akutume. Sasa mama vile alikuja, pia mimi nikamuelezea.
Anakuja mbio, ananikamata kwa kiti, akaninyonga huko. Hata sikuwa hata kuwa unapumua, huwezi ongea, amekukamata kabisa. Vile alimaliza hivyo, jirani alikuja akaomba maji, alafu anajipika kwa bedroom. Vile nimpea maji, nilipea jirani maji, alafu anaenda, alafu yeye anatoka kwa bedroom, alafu anakimbia anaenda nyumbani.
Nataka serikali kama mama wa kaunti, mama wa Mtianga anisaidie, asaidie huyo mtoto kwa masomo. Ameharibia mtoto, hata sijui amemtunga mimba amba ugonjwa, mimi sijui, ninalia sana.
Yote 9 10 ni kuwa mamake mzazi amewataka wahisani kuingilia kati angalau mtoto atimize ndoto yake maishani.
Ashikwe aende, na mimi mtoto yangu mnisaidie aendelee na masomo, sababu umri yake ya huyo mtu ako na bibi, watoto wanne, na yeye maisha yako yanaendelea. Yeye watoto wako wako vizuri, yeye anasomesha private school na mimi nasomesha kwa public school.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mie ni Mike Kaguongo.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ni ya kusikitisha sana. Huo ni uhayawani. Taarifa ukatili wa aina gani? Kinyama huo. Sijui maoni yako ni gani kuhusiana na taarifa hiyo. Asante sana mwanahabari wetu Mike Kagongo kwa kufuatilia kwa undani. Kwingineko kwa sasa, mpenzi mtazamaji, tutavuka viwanjani.
Michezo kwa hisani ya Ekabet.
Ekelea na Ekabet.
Na jumla ya mechi 12 za ligi ya handball zitachezwa wikendi hii ugani Kaloleni, huku nafasi ya pili kwenye ligi ya wanaume Strathmore wakiazimia kupanda kileleni mwa jedwali watakapocheza na Makueni Bees. Kadi sasa Strathmore imezoa alama 24 baada ya mechi 13. Kwenye ligi ya wanawake, mabingwa watetezi Nairobi Water wanaongoza ligi kwa alama 12, watalenga kuendeleza msururu wa ushindi watakapocheza na NYS siku ya Jumamosi. Mechi hizo zitakujia moja kwa moja kwenye kipindi cha 47 Viwanjani siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mchana. Na kwingineko ni kwamba viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Gor Mahia watalenga kuendeleza msururu wa ushindi watakapocheza na Sofapaka siku ya Jumamosi kuanzia saa 10:15 jioni. Kogalo na Batoto Bamungu wanakutana tena chini ya siku 10 baada ya Gor kushinda mechi ya mkondo wa kwanza mabao 2-1. Kufikia sasa Gor inashikilia uongozi wa ligi kwa alama 44 baada ya mechi 18. Hizi hapa mechi za Jumamosi.
Michezo kwa hisani ya Ekabet.
Ekelea na Ekabet.
Naam, kufikia hapo mpenzi mtazamaji, wanasema kilicho na mwanzo hatimaye hakikosi mwisho. Mimi nimekuwa mwanahabari wako Paul Kirobi, na ambaye amekuwa akitafsiri katika lugha ya ishara anafahamika kama Faith Cheptile, na kwa mwelekezi wangu Joash Onsare pamoja na wale wengine wote ambao wamefanikisha taarifa hizi. Mie sina la ziada, ila kwa sasa nitakuwa naondoka studioni na nakutakia usiku mwema. Asante, inshallah.